Na wakuu wa usalama eneo la Bonde la Ufa wanakutana kujadili hali ya usalama katika eneo hilo.
Mkutano huo unaofanyika mjini Nakuru unaongozwa na mshirikishi wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed.
Na mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anafuatilia kikao hicho, lakini sasa kwanza tusikize tu.
Wiki ijayo, na kama mnataka labda tutaje ndio tusichanganye maneno leo, kwa sababu ni mambo ya confirm, nafikiria tu tuongee mambo ya confirm. Hiyo mambo ya Kerio Valley kawaida huwa tunaenda huko weekly na tunapeana updates kwa media. Kuna swali nyingine?
Swali moja tu. Kama unaweza tusaidia utupe majina ya wale viongozi ambao wamechukuliwa kwa avoid speculation jioni, nisije nikasema fulani fulani na sie. Tumeona Mheshimiwa Rama amekuwa pale, tumempata picha akitoka Gikaria yuko ndani. Pengine kama unaweza tupa majina kwa kamera wale ambao wamehoji.
Kuna majina kadhaa vile mumesema, Mheshimiwa wa Bahati, Mheshimiwa Kiunjuri, sorry, Ngunjiri, sorry, nafikiri hiyo itakuwa labda kukurakara hiyo msijaribu. Kwa hivyo Mheshimiwa Bahati vile mmesema Ngunjiri, ye mwenyewe alisema mambo katika hiyo baraza mbele ya county commissioner na walinda usalama wengine, na amejitokeza jana akawa amepeana ujumbe kwa county commissioner na timu yake, na bado tunahitaji ajilete mbele, andikishe taarifa zaidi ndo tueleze yale mambo ametaja, kwa sababu kuna yale mambo amesema, kuna wahuni wameletwa kutoka Nairobi, na hiyo that is a serious allegation. So tungelitaka atuambie ni kina nani wameletwa na wameletwa na nani na wanakaa wapi. Hata amesema kuna wale wanakodeshea hao manyumba, ni kina nani hawa? Tungelitaka pia kujua. Wale wengine ni wale Mheshimiwa Arama of course ameitwa labda kupeana kama kuna kitu yote anajua kama kiongozi, hatusemi amehusika, na hakuna makosa mtu kuitwa na kujieleza. Yule mwingine ni Mheshimiwa Gikaria wa Nakuru East ambaye ametajwa hapa na pale. We have also been told his son is also mentioned. So kutajwa lazima ushirikiane. Ujisafishe, ukane hayo mambo, na sheria ni msimeno.